Ni vizuri wasikilizaji kwanza waelewe hormones ni nini. Nawashukuru wote ambao walitusikiza juma lililopita. Kuna wengi sana ambao wameweza kunitafuta kwa njia ya simu, kupitia jumbe za SMS, za WhatsApp. Kuna wale ambao pia wameweza kunitembelea. Kwa wale ambao wanasikia sauti kwa mara ya kwanza, majina ni Dr. Kagwe, ni mtaalamu wa afya ya jamii, na namba ni 0792 42 42 42. Kliniki zetu zinapatikana Nairobi pale Richmond House, ukiwa Quickmart ya Afya Center, tuko opposite Quickmart ya Afya Center, Richmond House, third floor. Kliniki yetu ya Mombasa iko karibu na Msikiti Konzi, ama ukiwa pale GPO Posta bado waweza nipigia kupitia hiyo nambari 0792 42 42 42. Juma lililopita Bwana Kamau tuliweza kuangazia masuala tofauti ya afya. Na Bwana Kamau kasema ya kwamba wataenda kupima.
Yes, na hapo ndio nakuta sijui kama wali kutafuta. Unasema kuna bila kuwataja majina, of course unasema wanapima, na ukasema pia mko na matumaini ya hao ya vile ambavyo inaweza kupata nini nafuu.
Bila kuwataja, hatuwezi wataja majina. Patients, Patients information is always confidential. Na kwa hivyo hatuwezi wataja majina.
Lakini walikutafuta.
Walipima na wamenitafuta. Na nafurahia kwa wale wote ambao tumeweza kushauriana, wale ambao tumeweza kuwasaidia, wale ambao tumeweza kuwahudumia kwa njia moja ama nyingine. Hata wanawake wamenitafuta Bwana Kamau, kwa masuala ambayo tulizungumzia, masuala ya ukosefu wa mtoto, shida mbalimbali za uzazi, na tumeweza kusaidiana.
Okay.
Ili kuendeleza mafunzo yetu ambayo tulikuwa tunafunza juma lililopita, leo tulikuwa tumesema kwamba tutaangazia shida mbalimbali ambazo zinatokana na matatizo ya hormones ama hormones kutosawazika, hormones kukosa kuwa balanced. Unapata some hormones kiwango chake kiko juu, zingine kiwango chake kinakuwa kiko chini, kiko below the normal hormonal levels.
Yeah.
Hormones ni vizuri wasikilizaji kwanza waelewe hormones ni nini. Hormones are chemical messengers ambazo hukuwa responsible na various body functions. Unapata ya kwamba kuna hormones ambazo zina control kitu kama metabolism. Upate kiwango chake kikiwa chini, yule mtu anakuwa na masaibu mbalimbali. Kunazo dalili ambazo huwa zinaambatana na kusambaratika kwa viwango vya hormones mwilini. Unapata ya kwamba for example mtu akiwa na matatizo ya hormones, tuseme kuna some hormones ambacho kiwango chake kiko juu ama kiko chini. Some people hukuwa na ile headaches, kila mara anakuwa na hiyo hali ya kuumwa na kichwa. Wengine unapata mtu anahisi uchofu tu throughout. Wengine wanapata wako na shida za moyo kupiga sana, heart palpitations. Wengine wanapata Bwana Kamau wako na issues za kukasirika kwa urahisi, mood swings. Dakika moja mtu alikuwa sawa, tena mood zimeharibika, ameanza kukasirika. Kuna baadhi ya wanawake wakiwa na masaibu ya hormones unawapata na menstrual irregularities, either anavunja sana ama ako na ile tatizo ambalo niliita dysmenorrhea. Baadhi ya wanaume unapata na zile shida ambazo tulizungumzia, shida za reduced sex drive. Kuna baadhi ya watu wakiwa na masaibu ya hormonal imbalance unawapata na matatizo ya usingizi, hawapati usingizi wa kutosha, insomnia. Wengine wanakuwa na ile ambayo tunaita unexplained weight loss ama weight gain. For example, kuna hormone ambayo inajulikana kama thyroid hormone. Kiwango chake ama ile tezi ambayo huwa inatengeneza hiyo hormone, kiwango chake kikiwa kwa wingi, hawa watu wanapoteza uzani kwa urahisi. Fertility problems hizi tulizungumzia last week. Matatizo ya mifupa kuwa hafifu, weak bones. In fact, Bwana Kamau, tafiti tuonyesha ya kwamba wanawake wengi ambao wamepita menopause kutokana na kufluctuate ama kupungua kwa hormones ambazo hujulikana kama estrogen hormones, huwa unapata wanawake huwa wanaanza kujipinda mapema kuliko wanaume.
Unapata mwanamke wa 65 years ashajipinda, ilhali mzee wa 85 years bado amesimama.
Amesimama tu wima.
Kutokana na fluctuations of various hormones. Kwa hivyo hizi
Kwa hivyo ni dalili, eh?
ni dalili tu ambazo napeana.
Yes.
Tutaweza kuangalia some of these complications zinajulikana kama endocrine disorders, tutaweza kuziangalia kwa undani.
Kwa hivyo haya ni matatizo kwa ujumla, lakini umesema hivyo ndivyo inatakiwa. Nadhani ni baadhi tu.
Ni baadhi tu ya dalili ambazo huambatana na kusambaratika kwa viwango mbalimbali za hormones mwilini.
Okay. Asante sana daktari. Ni Dr. Francis Kagwe. Huyu anazungumzia siku ya leo daktari, matatizo yanayotokana na homoni, na umesikia baadhi ya dalili ambazo amezitaja.
Zungumzia kuhusu endocrine disorders, shida za mwili ambazo hutokana na masaibu ya hormones ama kupungua kwa certain hormones na kuongezeka kwa other hormones. Bwana Kamau, kunalo tatizo ambalo watu wengi hugua sana, ama tafiti huonyesha kwamba the number one type of endocrine disorder ambayo watu wengi hugua dunia mzima ni ugonjwa wa kisukari, diabetes.
Yep.
Kwa kuwa kuna hiyo hormone ambayo hujulikana kama insulin. Kazi ya insulin ni kufungua cells za mwili ili ziweze kunyonya sukari, na kwa hivyo iwapo mtu hataweza kutengeneza insulin ya kutosha, upate ya kwamba kiwango cha insulin hormone kiko chini, zile cells za mwili hazitaweza kunyonya sukari ya kutosha, na kwa hivyo damu inakuwa na excessive blood, I mean, so, sorry, inakuwa na excessive sugar. Damu inakuwa na sukari nyingi na kuchangia tatizo la kisukari. Number two, kuna baadhi ya watu ambao kuwa resistant na ile insulin, again inachangia masaibu ya diabetes type 2. Ugonjwa wa kisukari, Bwana Kamau, kuwa na dalili tofauti. Kuna sugar levels, normal sugar levels zinafaa kuwa between 4 and 8. Sugar levels zikipanda ziwe between kwa watu wote, kwa wanaume, wanawake, watoto, sugar levels hazifai kupita 8.
Hiyo ni kwa wanaume na pia wanawake. Okay.
Sugar levels zikipita 8, between 8 and 12, hawa tunasema wako pre-diabetic. Inamaanisha hawajapata ugonjwa wa kisukari, lakini ugonjwa wa kisukari unawanyemelea. Na hao ndio watu ambao huwa tunasema kwamba kuna matibabu, wanaweza pata dawa. Kunazo madawa ambayo tunayacategorize kama regenerative medicines of pancreatic cells, madawa ambayo yanasaidia pancreas kutengeneza insulin ya kutosha, hiyo hormone ambayo tumeita insulin, ili mwili uweze kunyonya sukari vizuri, ama seli za mwili ziweze kunyonya sukari vizuri na kuweza kuzuia huyo mtu kuingia katika diabetic stage. Mtu yote ambaye atakuwa na sugar levels above 12, huyo mtu ako katika diabetic stage na lazima ategemee madawa kwa maisha yake yote. Wale watu ambao huachana na matumizi ya madawa ya kisukari, unapata mtu anameza madawa kwa siku kadhaa, anajihisi ni kama amerudi sawa, anaachana na hayo madawa. Kile kisukari huwa kina rebound na kinakuja na fujo, kinaweza sababisha a lot of complications. Kisukari, Bwana Kamau, hukuwa na various complications, zile diabetic complications. Unapata ya kwamba kisukari huwa kinaweza kuharibu moyo ama kinaharibu blood vessels, issue ambayo inajulikana kama cardiovascular complications. Kisukari huwa kinaweza kuharibu nerves mbalimbali za mwili. Unapata yule mgonjwa ana matatizo ya kutembea, anahisi uchungu akitembea, ama anahisi vitu sharp zinamdunga kwenye nyayo za miguu akitembea, issue ambayo inajulikana kama diabetic peripheral neuropathy. And again, kisukari huwa kinaharibu macho, kinachangia issue ya retinopathy. Kisukari huwa kinaharibu figo. In fact, nimefunza sana kuhusu chronic kidney disease. Tukasema figo huwa zinaharibika polepole, na figo na maini they are very forgiving, lakini zikiamua ni kuanza kusumbua kutokana na lifestyle, matumizi ya painkillers, matumizi ya pombe, magonjwa kama haya anazungumzia kisukari and its twin condition, high blood pressure, Huwa inaweza kuharibu figo.
Okay. Okay. Haya, tutaweza kukomea hapo kidogo ili tuweze, nadhani pia tutaweza kurudia haya complications ili wale ambao watasikiza waweze kuipata sawa sawa. Ni katika sehemu yetu ambayo ni ya pili na ya mwisho ya Darubini ya Afya hapo baadaye kidogo tukiwa naye Dr. Francis Kagwe, usio wengine wale wa briefcase, eh? Sasa hao hatujui tutawatoa wapi. Unaona, wasikilizaji wetu pia hawajui watawatoa wapi.
Anatembea na madawa.
Yes, kwa hivyo ukijitangaza uko pale, basi ile tunasema ni ile physical address iko sawa sawa. Kwa hivyo usione kama tunakuchosha, hiyo lazima ukae ukituambia ni wapi. Yes. Okay, tunaendelea.
Tulikuwa tunazungumzia complications ambazo hutokana na kisukari. And in fact, Bwana Kamau, kesho kutwa tarehe 14 mwezi wa 11 ndio huwa tunaweza ku acknowledge ama dunia huwa inaweza ku acknowledge huu ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa wa kisukari huandamana na so many complications, na ndiposa mgonjwa huwa tunahimiza kuhusu matumizi ya madawa. Mtu yote asitumie madawa kwa muda, afikiria amepona, aachane na matumizi ya madawa. Kuna a lot of complications na nimezitaja. Nikazungumzia kuhusu shida za moyo, cardiovascular complications. In fact, Bwana Kamau, mtu yeyote ambaye ana ugonjwa wa kisukari asijaribu kutumia pombe, hafai kutumia pombe kwa kuwa itachangia hayo matatizo ya moyo, cardiovascular complications. Nimezungumzia kuhusu nerve damage. Huwa unapata ya kwamba ugonjwa wa kisukari unachangia hilo tatizo la diabetic peripheral neuropathy. Diabetic peripheral neuropathy, hizo shida za miguu, kuhisi miguu ikiwaka moto, kuhisi uchungu yule mtu akitembea. Na hizi dalili hukuwa almost similar na zile dalili za tatizo la osteoarthritis. Na tulisema matumizi ya painkillers sio suluhu kwa hizi shida za osteoarthritis, shida za peripheral neuropathy, kwa kuwa painkillers huharibu figo, huharibu maini, huharibu tumbo. Mtu akitumia painkillers sana zinachangia stomach lesions ambazo hugeuka na kuwa vidonda vya tumbo. Kunayo matibabu mazuri ya shida za nerves baada ya ukaguzi, baada ya kumuona daktari. Kisukari ama diabetes huharibu figo, huharibu macho. Kisukari huwa inaweza kuharibu mishipa ya kiume. Huwa inapiga sana ama ina suppress penile blood flow. Na tulifunza hayo matatizo last week, inachangia tatizo la erectile dysfunction. Pengine tutaweza kuangazia hiyo baadaye. Kuna matibabu baada ya ukaguzi, baada ya kumuona daktari. Tunaweza angazia another endocrine disorder. Kunalo tatizo la hyperthyroidism. Hyperthyroidism, thyroid hormone ni hormone ambayo hukuwa responsible na metabolism. Hii hormone iko responsible na metabolism, na hii hormone iwapo pengine the thyroid gland imeitengeneza kwa wingi in excess, inaweza changia masaibu tofauti kwa mwili. Hawa watu unawapata wako na hiyo hali ya kupoteza uzani, weight. Unaona mtu amekonda tu mara moja. Hawa watu kuwa na hizo shida ambazo niliita heart palpitations, moyo kupiga sana. Hawa watu kuwa na issue ya hyperhidrosis. Unaona huyu mtu anaroa jasho sana. In fact kuna siku bwana kama utakuja tuzungumzie hili tatizo la hyperhidrosis. Hawa watu hukuwa very nervous, kushtuka shtuka, kukasirika, kutokana na kuwekwa kiwango kikubwa cha hiyo hormone ambayo nimeita thyroid hormone. Hii thyroid hormone again, hizo tezi ama the thyroid gland zinaweza kosa kutengeneza kiwango cha kutosha, anakuwa na issue ambayo inajulikana kama hypothyroidism. Hawa watu wana uchovu wakati mwingi. Unapata wako na shida za ngozi. Na kwa kuwa hii hormone nimesema ndio iko responsible na metabolism, hawa watu unawapata na tatizo la constipation, kukaukiwa na haja kubwa. Even though hili tatizo la kukaukiwa na haja kubwa linaweza tokana na mambo mengi, linaweza tokana na indigestion. Wale watu ambao huwa wanatumia sana ama wana misuse zile H. pylori kit. Tulisema hizo H. pylori kit hukuwa na very strong antibiotics ambazo huwa zinaua zile gut bacteria ambazo huwa zinasaidia na usagaji wa vyakula. Kwa hivyo mtu akiwa na matatizo ya tumbo asiingie tu kwa duka la dawa, afanyiwe vipimo kidogo kidogo hapo, anaambiwa kwamba ako na H. pylori, apewe hiyo H. pylori kit. H. pylori kit hukuwa na strong antibiotics, huharibu gut bacteria, Anakuwa na hiyo kiwango kidogo cha gut bacteria na kuanza kuwa na hili tatizo la kukaukiwa na haja kubwa. Constipation huandamana na mambo mengi. Wakati mtu anang'ang'ana kwenda haja kubwa, hicho haja kitararua hiyo njia ya haja kubwa na kuchangia hizi issues za anal fissures. Zile sehemu ambazo zimeathirika again zinaweza vamiwa na maambukizi, aanze kuwa na matatizo ya internal hemorrhoids. Akienda haja kina damu, anahisi uchungu. Zile sehemu zimeathirika zinaweza anza kuachilia uchafu ama usaha, akienda kile haja kina uchafu ambao unakaa makamasi. Kwa hivyo ni vyema kwa shida za tumbo mtu kuweza kupata ukaguzi na ili apate tiba ambayo inafaa. Again, nikumbushe wasikilizaji ya kwamba kujitibu na H. Pylori kit ama kuoveruse H. Pylori kit, in fact tafiti huonyesha ya kwamba inaweza changia hata saratani tofauti za utumbo. Hizo proton pump inhibitors ambazo hukua kwa hizo H. Pylori kit zinaweza changia different types of stomach cancer. Kunalo tatizo, Bwana Kamau, ambalo tulitaja kwa ufupi juma lililopita. Nikasema ya kwamba kama zile hormones ambazo huwa zinasaidia na conception kiwango chake kiko chini, na nikapeana mifano ya hormones mbili, follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Tukasema hizi hormones huwa zinasaidia mayai kukomaa na pia zinasukuma mayai yaweze kutoka kwa zile nyungu, the ovaries. Hizo hormones kiwango chake kikiwa chini, pengine upate mtu ako na higher androgen hormones. Androgen hormones ni hormones za kiume. Upate mwanamke ana hormones za kiume nyingi na hizi ambazo ninataja za kike kiwango chake kiko chini, mayai yatakwama, mayai yataweza kutoka, anakuwa na issue ambayo inajulikana kama PCOS, polycystic ovarian syndrome. Nywele za kifua, mwanamke ana ndevu, mwanamke ana nywele kwenye miguu. Sijui kama Bwana Kamau ushaona watu kama hao.
Yep.
Hili tatizo la PCOS, Bwana Kamau, it is the leading case of infertility. Kwa kuwa kama mayai yamekwama, hata mwanamke aonane na mwanaume, mwanaume afanye ile sperm donation, lakini huyu mwanamke mayai yamekwama, hana chochote ambacho anachangia, inamaanisha ya kwamba hawawezi kupata mtoto. Kwa hivyo PCOS is the number one cause of infertility. Dalili zingine ni maumivu ya tumbo la chini. Kuna baadhi ya wanawake ambao hukuwa na ile excessive bleeding, wanavunja sana. Kuna matibabu ya hizi PCOS, suluhu ni kuweza kurekebisha hizi hormones. Hata haya matatizo ambayo nimeyataja ya hypothyroidism, hyperthyroidism, suluhu ni kuweza kurekebisha viwango vya hizo hormones.
Haya, na kuna maswali ambayo tutaweza kuyaangalia hapa, itakuwa ni hapo baadaye kidogo tu, sababu kwa sasa tunaendelea tu na yale ambayo uko nayo ili tuweze kuwafikia kiasi cha haja yale ambayo utakuwa nayo. Mambo haya ya matatizo yanatokana na homoni, na ni vizuri kwa sababu unaielezea kwa njia ambayo ni rahisi, ambayo tunaelewa. Ukihusisha na tatizo ambalo liko pale, basi natumai wasikilizaji wetu wanalishika sawa sawa. Utatukumbusha tu haraka nambari yako ya simu.
0792 42 42 42. Wazidi kuweka maswali hapo kwa SMS ama kwa WhatsApp.
Radio Citizen.
Radio number one.